Leo tunatua mpaka nchini Kenya, tunakuletea hii taarifa kuhusiana na bibi harusi na bwana harusi watarajiwa wamejikuta wakishindwa kufunga pingu za maisha baada ya kanisa kukataa kuwafungisha ndoa kutokana na kile kinachodaiwa walishiriki tendo kabla ya kufunga ndoa, kitu ambacho ni kinyume na taratibu za dini. Watarajiwa hao kutoka kaunti ya Tana River nchini Kenya walikiri kuwa walikuwa wakifanya mapenzi kabla ya ndoa, sababu ambayo ililifanya kanisa kuwafukuza na kutaka wakatubu. Inaelezwa kwamba wakati wa kikao cha ushauri na maungamo kwa wanandoa hao watarajiwa, bwana harusi alikiri, lakini bibi harusi mtarajiwa alikana kuwahi kushiriki tendo hilo, hali ambayo ililifanya kanisa ama mchungaji kuwaita ofisini na baadaye kukiri. Hatua hiyo ilimfanya mchungaji Eli Mwakisha kukasirika na kutishia kuwalaani wawili hao. Mwakisha aliwafukuza ofisini. Mwakisha aliwafukuza ofisini kwake na kuita timu ya maombezi kwa ajili ya sakata hilo. Baada ya saa 2 za maombi mazito, aliwaita tena ofisini na kuambia watengane na kusimamisha mipango ya harusi kwa muda wa miezi 12, huku akisema hayo yalikuwa ni maagizo ya Mungu. All the way from Kenya tumetua hapo. Hii ilikuwa ni taarifa kuhusiana na mabibi harusi na mabwana harusi wote ambao waliwahi kukutana kabla ya ndoa. Hii of course haya ni maagizo ya kidini kama ambavyo tunafahamu. So ulishawahi kujiuliza ama vipi wewe, yalishakukuta haya mpaka unaingia kwenye ndoa au bado uko kwenye hizo harakati za kuingia kwenye ndoa na uko kwenye safu kama hii? Tunatua mpaka nchini Kenya, tunakuletea hii taarifa kuhusiana na bibi harusi na bwana harusi watarajiwa wamejikuta wakishindwa kufunga pingu za maisha baada ya kanisa kukataa kuwafungisha ndoa kutokana na kile kinachodaiwa walishiriki tendo kabla ya kufunga ndoa, kitu ambacho ni kinyume na taratibu za dini. Watarajiwa hao kutoka kaunti ya Tana River nchini Kenya walikiri kuwa walikuwa wakifanya mapenzi kabla ya ndoa, sababu ambayo ililifanya kanisa kuwafukuza na kutaka wakatubu. Inaelezwa kwamba wakati wa kikao cha ushauri na maungamo kwa wanandoa hao watarajiwa, bwana harusi alikiri, lakini bibi harusi mtarajiwa alikana kuwahi kushiriki tendo hilo, hali ambayo ililifanya kanisa ama mchungaji kuwaita ofisini na baadaye kukiri. Hatua hiyo ilimfanya mchungaji Eli Mwakisha kukasirika na kutishia kuwalaani wawili hao. Mwakisha aliwafukuza ofisini. Mwakisha aliwafukuza ofisini kwake na kuita timu ya maombezi kwa ajili ya sakata hilo. Baada ya saa 2 za maombi mazito, aliwaita tena ofisini na kuambia watengane na kusimamisha mipango ya harusi kwa muda wa miezi 12, huku akisema hayo yalikuwa ni maagizo ya Mungu. All the way from Kenya tumetua hapo. Hii ilikuwa ni taarifa kuhusiana na mabibi harusi na mabwana harusi wote ambao waliwahi kukutana kabla ya ndoa. Hii of course haya ni maagizo ya kidini kama ambavyo tunafahamu. So ulishawahi kujiuliza ama vipi wewe, yalishakukuta haya mpaka unaingia kwenye ndoa au bado uko kwenye hizo harakati za kuingia kwenye ndoa na uko kwenye safu kama hii?
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.